Ilikuwa ni 4-3-3, midfielder viungo watatu na washambuliaji muda wote walikuwa ni watatu, approach ambayo walianza nayo, ingawa ndio goli walifungwa lile la mapema lilionekana kama vile liliwachanganya, lakini walitulia na kuweza kuwa na concentration ya kiwango kile kile. Kwa hiyo hata mechi inayofuata dhidi ya Al Hilal, style of play itakuwa ni kwenda kushambulia, yani hiyo haiwezi kubadilika kwa sababu first objective ni kupata alama tatu katika mechi zote zilizobaki.
Game ya leo ilikuwa so tough kweli kweli, lakini tuambie Ali, kwa upande wako ni nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Kwa kweli mfungaji wa magoli, siku zote Mzize unaona kabisa mchango wake sio tu kwenye kufunga magoli. Of course kwa sababu goli la kwanza unaona kabisa kwamba ni individual brilliance, yani ni uwezo wake binafsi, ile shooting aloshoot unaona kabisa. Kwa hiyo kwa mimi kwa kweli Mzize kwa sababu kwanza aloirejesha timu, yani psychological aliirejesha timu. Kwa hiyo kwa mchango wake aliotoa wa magoli aliofunga kwa kweli ndio to me ndio ni man of the match.
Ali, leo mwalimu amemtumia Djigui Diarra golini. Michezo mitatu iliyopita alitumika Mshery. Kulikuwa na ulazima kiasi gani wa Djigui Diarra kutumika?
Uzoefu utaendelea kuwa ni uzoefu. Unaangalia kwa mfano jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza. Unajua goalkeeper siku zote huwa ndio kiongozi wa safu ya ulinzi. Achilia ndio anayeongoza. Diarra unaona kabisa kwamba jinsi anavyoongoza. Ndio achilia mbali nafasi, kwa mfano kuna kwenye dakika ya 90 ya 80 na wale walipata nafasi one against one, it was one against one, akaicheza. Lakini muda wote ambao wanapokuwa akiongoza kwenye safu ya ulinzi na ni ball player mzuri, mtu ambaye anacheza kwa confidence ya kiwango kikubwa, kwa sababu zamani ndio kulikuwa kuna wachezaji 10 na goalkeeper mmoja, lakini katika modern football timu ina wachezaji 11. Diarra ni mchezaji kama ambavyo anavyocheza watu wengine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina mchango mkubwa sana, lakini pia na uzoefu. Uzoefu utabakia kuwa ni uzoefu, kitu ambacho Diarra kina yani kimekuwa anathibitisha hasa katika mechi hizi, mechi za kimataifa kubwa kama hizi.
Kibwana Shomari alikuwa hatumiki sana wakati wa coach Gamondi. Amekuja coach Sead Ramovic amepata nafasi na anaonyesha kwa kiwango cha hali ya juu, naweza nikasema kama mchezaji, kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya asiwe anatumika kwa muda mrefu, lakini once anapokuja kutumika anaonyesha kiwango kikubwa kama ambacho Kibwana anakionyesha kwa sasa?
Yeah, anamtumia Kibwana. Yeah. Yeah. Kikubwa ndio maana wanasema kwamba kila kocha huwa ana style of play ya kwake. Na ndio sababu katika training za wachezaji huwa wachezaji tunawafundisha. Of course hata mimi pia ndio nilifundisha miaka hiyo. Tunawafundisha. Unatakiwa utekeleze mahitaji ya kocha wako. Sasa sio kila kocha ana falsafa yake. Kuna kocha ana falsafa style of play aina hii, kuna kocha mwingine ana falsafa style of play aina hii. Kwa hiyo wewe mchezaji unatakiwa kuendana na falsafa ambayo kocha wako. Kwa hiyo kwa Kibwana ni kweli kipindi kilichopita kocha Gamondi alikuwa yeye sio option yake, lakini unaona kabisa sasa hivi jinsi ambavyo mwalimu anampa nafasi na anaonyesha kile ambacho ana uwezo nacho. Kwa kweli ni kitu ambacho anathibitisha kwamba ana mchango mkubwa katika nafasi ambayo amekuwa akiitumikia, nafasi ya fullback right, na sio tu fullback right, kwa maana ya siku hizi wanaita wing back, kwa maana hata kwenye kuattack, kwenye kushambulia, lakini pia na kwenye zamani ndio ilikuwa full back, yani kazi yako ni kulinda tu, lakini kwa modern football wing back kwamba unacheza pembeni na kuna nafasi ya kushambulia, unapita unarudi nyuma kwenda kulinda, lakini unakwenda mbele kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa Kibwana anathibitisha kwamba kile alichonacho kweli anastahili kucheza katika nafasi hiyo.
Ali, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana jamani.